Godbless Lema ametupa historia kidogo alivyokamatwa, kitu gani ambacho alikipitia. Sasa kupitia sikukuu hizi hapa karibuni, Godbless Lema alikuwa na familia yake. Sasa ameshare na sisi story ambayo kidogo inaweza ikakufurahisha, lakini ina jambo ndani yake. Ameshare picha hizo hapo akiwa na mke wake Neema, ambapo anasema ameandika, jana pia nilikuwa nikimueleza Neema tukio moja gumu lililonikuta siku za karibuni nilipokamatwa na polisi Arusha na kupelekwa Dar es Salaam pale kituo cha Tourism Arusha OCD. Georgina Matage alikuja kunishusha kwenye gari na kuanza kunishambulia kwa ukatili mkubwa, akiamuru nivuliwe nguo huku akiwa ameshika pepper spray akitaka kunipulizia sehemu zangu za siri. Nilipambana kwa nguvu zote nikiwa nimefungwa pingu mikononi. Pingu zilikuwa zimebana sana kiasi kwamba nilihisi huenda ningekata mikono yangu. Nilipofika mwisho wa nguvu, kwa sauti iliyochoka nikasema, nafikiri sistahili ukatili huu, fanyeni mnavyotaka. Ndipo sauti nyingine ikatokea kule nje, nafikiri pengine ya askari wa juu zaidi, ikisema Lema arudi kwenye gari mara moja. Nilipomaliza kumsimulia Neema, yani anasema alipomaliza kumsimulia mke wake, mke wake akamuuliza, sasa ingekuwaje kama wangekupulizia spray? Nikajibu, basi mali zako mpenzi zingekuwa zimeonja pilipili, labda zingetoa machozi. Akaweka emoji anacheka. Neema akacheka sana, tukacheka wote. Kisha akaniuliza tena, baada ya hapo umechukua hatua gani? Nikamwambia nilimpigia simu IGP kumueleza hiyo humiliation na ukatili. Neema akauliza tena, unafikiri kuna kitu wanaweza fanya? Nikajibu ndio, anaweza kupandishwa cheo. Na hapo nikagundua jambo kubwa sana. Hakuna ushindi mkubwa sana kama kuweza kuyacheka mateso, dhihaka na ukatili. Hiyo ni imani ya hali ya juu sana. Ni ushindi wa roho dhidi ya hofu na maumivu. Namshukuru Mungu kwa kunijalia familia yenye ujasiri, upendo na mioyo imara. Familia ambayo ina uwezo wa kubadili maumivu kuwa vicheko na majaribu kuwa mafunzo. Merry Christmas. Hii ni story ambayo Godbless Lema ametusimulia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alipokuwa akishirikia na familia yake sikukuu ya Merry Christmas. Sasa utakumbuka wiki za nyuma baadhi ya viongozi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikamatwa, akiwemo John Heche, alikuwepo Amani Golugwa, alikuwemo Boni Yai pamoja na yeye mwenyewe Godbless Lema. Lakini anatusimulia kwamba moja kati ya kitu ambacho alipitia ni aliponea chupu chupu kupuliziwa pepper spray. Aha, yani hii naweza nikasema ni spray ambayo ina pilipili. Alipona kupuliziwa kwenye sehemu zake za siri alipokuwa amekamatwa, lakini bahati nzuri alipona baada ya kurudishwa kwenye gari. Sasa ni story ambayo alikuwa anampa mke wake. Ngoja nipitie baadhi ya comment wadau wa Godbless Lema wanasemaje. Moja kati ya wadau wameandika this is so heartbreaking. Kama wana audacity ya kufanya ukatili huu openly kwako, je, kwa watu ambao hawafahamiki itakuwaje? Mtu mwingine ameandika father, tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti na hatuogopi mabaya. Mtu mwingine ameandika ukiachana na unabii, Lema pia ni comedian mzuri. Story inahuzunisha na kuchekesha kwa mara moja. Okay, mtu mwingine ameandika nabii asiye na kanisa wala kipaza sauti, sisi tumekuchagua. Mtu mwingine ameandika Mungu huja wakati sahihi na damu ya Yesu iendelee kukufunika. Mtu mwingine ameandika God bless Lema, nimesoma simulizi lako, nimeumia sana na nimegundua kuna okay sawa. Mtu mwingine ameandika da, pole kiongozi, mnapitia mengi sana. Mtu mwingine ameandika ila watu tumekuwa wakatili mno. Mtu mwingine ameandika hongera sana, hakika umepata wa kufanana naye mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu Chadema. Mtu mwingine ameandika jamani namuonaga. Mtu mwingine ameandika pole sana kwa mapito, Mungu aliye mkuu ndiye ambaye alikusaidia, stay strong. Mtu mwingine ameandika story tamu chungu, Mungu yupo kazini atajibu. Mtu mwingine ameandika hivi, hatujakukataza kujihusisha na siasa kweli Lema. Mtu mwingine ameandika Merry Christmas. Mtu mwingine ameandika du, kwa jinsi huyo dada anavyoonekanaga mstaarabu, kumbe na yeye ni wale wale tu, nilikuwa na muheshimu. Huyu sijui anamsema nani hapo. Mtu mwingine ameandika nimecheka na kusikitika kwa pamoja. Mtu mwingine ameandika ukijaribu tu kuwaza kwa sauti ya kimya kimya, hivi mtu kama Lema anakutana na misukosuko ya hivi, vipi wale wasiojulikana ama wasiokuwa na majina kabisa?
Unaweza ukacheka kwa haya aliyoandika Lema, lakini kitu kinaumiza walai. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment baada ya Godbless Lema kutusimulia story ambayo alikutana nayo alivyokuwa amekamatwa hivi karibuni. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.